Tunawasihi sana wananchi, mbolea hii duniani mwaka huu uzalishaji wake ni mdogo mno. Jitihada zilizofanywa na serikali yetu kupata mbolea angalau itutoshe Watanzania tuweze kuitumia kuzalisha mazao yetu, tumeipima na tumepata takwimu kutoka kwenu. Tumeanza kuona Watanzania wachache wasiokuwa na nia njema wanatorosha mbolea hii na kupeleka nchi jirani na kutuacha sisi wenyewe Watanzania tukiwa hatuna mbolea ya kutosha. Hili ni lazima tulisimamie sote, tuhakikishe mbolea iliyopo nchini iwe ni kwa ajili ya matumizi ya sisi wenyewe, na kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake. Tunahitaji kuzalisha chakula kingi ili kiweze kututosha kwa chakula. Kile ziada mfanye biashara, na mtafanikiwa tu kama mtatumia mbolea yote ambayo tumeinunua kuileta hapa. Lakini nyie wenyewe ni mashahidi, tulipokuwa tunatafuta mbolea, bei ya mbolea ilishafika shilingi 100,000 na 110,000. Dr. Samia Suluhu Hassan rais wetu akaridhia kutoa ruzuku bilioni 150 ili ingizwe kwenye ununuzi wa mbolea, bei ya mbolea ishuke mpaka shilingi 70,000 iwawezeshe Watanzania kununua kwa shilingi hizo 70. Kwa hiyo tukubali tusikubali fedha yetu tuliolipia kodi ambayo Mheshimiwa Rais aliridhia ingie bilioni 150 iende kwenye nchi za jirani na watu ambao hawatakii mema nchi yetu. Kila mmoja awe mlinzi. Nafurahi sana hatua zilizochukuliwa mkoani Songwe, na naenda kesho kutwa kule. Tani 2199 zimekamatwa zikielekea nchi jirani huku na nchi jirani ya huku. Haikubaliki. Kwa Watanzania tuwe walinzi. Hii ni pesa yetu, inatoroshwa na wachache, tusiridhie jambo hilo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa Mbalizi mahitaji ya maji yalikuwa lita milioni 8. Mheshimiwa Rais ametupatia fedha, tumejenga mradi mkubwa wa Shongo Igale wenye thamani ya bilioni 3.3. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi umekamilika, leo watu wanapata maji. Kwa hiyo kazi kubwa ya mama wa Mbalizi ni kumpetipeti baba nyumbani, kwa sababu maji yanapatikana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na mahitaji ya maji lita milioni 8, Mheshimiwa Rais ametupatia bilioni 4.8 kwa ajili ya kujenga mradi wa Ilunga ili kuongeza uzalishaji kutoka lita milioni 8 mpaka lita milioni 12. Cheze ya Mama Samia, piga makofi mengi sana kwa rais wetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, kazi ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan hapa Mbalizi ni kupunga mkono, kwa sababu kazi kubwa imefanyika.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwenye upande wa elimu, fedha za Mama Samia ambazo tunaita mfuko wa mama, pochi la mama, watu wa Mbalizi tumewatengea madarasa 10 yenye thamani ya milioni 200 ambayo yamekamilika na yote yanatumika na watoto wameanza kuingia darasani. Lakini katika halmashauri yote tulitenga madarasa 29 yenye thamani ya milioni 580 ambazo yote na yenyewe yamekamilika kwa 100%. Kwenye upande wa barabara, mji wa Mbalizi tulishatoa mwaka jana kilomita 1 ya lami ambayo imejengwa kwenda katika jengo la utawala wa halmashauri, na mwaka huu tutatenga fedha vivyo hivyo kuhakikisha yale maombi ya wananchi wa Mbalizi yanawekwa lami katika barabara za mtaa. Kwa hiyo hilo lipo katika mpango, na Mheshimiwa Diwani ni kuondoe wasiwasi, na tutafanya kazi vizuri na mbunge wao.